Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, msikilizaji wa 94.5 Radio Nuur FM, moja kwa moja ikikutangazia kutoka barabara 12 jijini Tanga, ikiwa ni wasa mzuri kabisa wa kile kipindi cha kupendwa, kipindi cha Fahimtul An, sasa nimefahamu. Ikiwa ni siku nyingine ambayo tunakutana kwa pamoja mimi nawe katika kipindi hiki kibora, kipindi kipendwa kabisa ambacho wengi muda huu wamekilishi pembezoni mwa karibu ya pembezoni mwa redio zao kwa minajili ya kuweza kuhakikisha kwamba leo kitazungumzwa kitu gani. Awali yote ni kukaribishe, ni kuambie karibu karibie na kigoda ukalie kwa minajili ya kuweza kuhakikisha kwamba tunakuwa sambamba mwanzo wa kipindi hadi tamati ya kipindi. Na katika kipindi hiki unakuwa nami mwongoza kipindi Uthman ibn Hassan ibn Uthman Abu Mundhir Abu Rayyan Az-Zanjibari, hafidhani Allahu tabaraka wa taala wa iyak. Lakini pia vile nakuwa naye fadhilatu Sheikh Dr. Salim Qahtwan hafidhahu Allahu tabaraka wa taala. Yeye ndiye ambaye kwamba anasimama nafasi ya mtoa mada, lakini pia vile vile kukujuza kile ambacho kwamba wewe ulikuwa hukijui, kama ambavyo kipindi hiki kimepewa jina Fahimtul An, sasa nimefahamu. Ni kuibia tu siri ndugu yangu msikilizaji ya kwamba siku hii ya leo Sheikh ataweza kuendelea na kile ambacho aliweza kukianza katika juma lililopita. Juma lililopita Sheikh aliweza kuzungumzia kuhusiana na al-umuru al-muhimma fi islahi al-buyut, mambo muhimu kabisa katika kutengeneza majumba yetu, na akagusia takriban nukta 4 hivi ama 5, na leo ni mwendelezo kama alivyosema kwamba yako mambo 40 takriban. Kwa hiyo ni mwendelezo, sijajua kwamba mpaka mambo 40 yatakapomalizika ama atachukua tu baadhi ya yale mambo muhimu zaidi kuweza kukujuza, halafu aingie kwenye mada nyingine ama vipi. Yote atakuja kutuambia yeye inshallah tabaraka wa taala. Lakini leo itakuwa ni mwendelezo wa ile mada ambayo alianza katika juma lililopita. Kwa hiyo nakukaribisha vyema, ninakwambia kilishi vyema, kwa hiyo kwamba unachukua una sajili maalumati haya kwa namna moja ama nyingine, kwa maana iko natumia simu yako kwa ajili ya kurekodia, basi ni wasaa mzuri kabisa kuweza kuiandaa simu yako karibu ili kuweza kumrekodi shekhe kile ambacho kwamba ataweza kukiongea. Kwa hiyo kwamba unaandika, basi ni wasaa mzuri kukaa karibu na daftari lako na kalamu yako, na wewe ambaye kwamba unatumia kifaa chochote kile kuhakikisha kwamba unaweza kuipata sauti hii vyema kabisa, basi ni wasaa mzuri kabisa kuweza kutega kile ambacho kwamba unastahili kuweza kuwa nacho ili kuweza kuyafahamu yale ambayo kwamba yataweza kuzungumzwa kwa siku hii ya leo. Shekhe yuko tayari hapa, tayari ameshakilishi vyema, acha nimkaribishe aweze kuendelea na hiki ambacho kwamba aliweza kutuahidi kwamba leo ataweza kukiendeleza. Shekhe, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Msikilizaji tayari ameshakilishi vyema akiwa na shauku na bashasha ya kutaka kufahamu mwendelezo wa kile ambacho kwamba juma lililopita uliweza kumuonjesha. Sasa mimi natumia fursa hii, sitaki niongee sana, ni kuachie uwanja ni wa kwako sasa, ogelea kwa vile kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakuwafikisha kuweza kuogelea. Karibu.
Asante. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'du, Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, biidhnillahi ta'ala, tukiwa katika mwendelezo wa kipindi ambacho tulikipa jina al-umuru al-muhimma liislahil buyut, mambo muhimu katika kutengeneza nyumba. Kiukweli katika kwa amana ya ilmu, mwanachuoni Sheikh Saleh Al-Munajjid, Sheikh Muhammad Saleh Al-Munajjid ambaye ameandaa hichi kitabu akakipa 40 nasiha liislahi al-buyut, nasaha 40 katika kutengeneza nyumba. Shekhe ameandika nasaha 40, Shekhe Muhammad Saleh Al-Munajjid, ambazo ukiangalia kana kwamba ameangazia majumba. Majumba yamekosa nini? Majumba yetu leo yana kila aina za raha. Ukisema mawasiliano, unaweza kuta kuna simu ya mezani. Ukiangalia labda kama kuna vitu labda visipate kuoza, utakuta inawezekana kuna friji ndani.
Kusema labda kuna joto, kwa wale wachache kabisa inawezekana wana feni la kuweza kuwapepea, sio vipepeo tu peke yake, lakini inawezekana pia mtu ana kiyoyozi. Wakati mwingine katika baadhi ya nchi mbalimbali zile ambazo zina baridi sana, tayari pia kuna hali fulani ambayo inawezekana mtu akaweza kuwa akachoma hita au hiyo hiyo kiyoyozi akapeleka sehemu fulani, au ukasema daraja fulani ikawa ni ya joto. Yaani nyumba zina kila aina ya raha, lakini kipindi chetu nyumba ndio zina shida kweli kweli, hata kupita kipindi kile ambacho nyumba zilikuwa za udongo, nyumba zina maafa mbalimbali, nyumba za block zimepigwa marangi mbalimbali, zimepigwa majipsum, ili mradi kila aina ya furaha ndani ya nyumba ipo. Lakini nyumba zimekosa furaha. Na mambo 40 haya nadhani Sheikh ambao ameweza kuyataja ni yale mambo ambayo yanakuwa ni sababu ya kuingiza furaha ndani ya nyumba, au katika lugha nyingine nyumba zimekosa baraka. Mimi nakumbuka katika baadhi ya maneno mazuri aliyoulizwa Fudhail ibn Iyadh, anayataja mwanachuoni Ibn Kathir rahmatullah alayhi, asema aliulizwa Ibrahim bin Adham, anapomtaja mwanachuoni Ibn Kathir, swali hili aliulizwa Ibrahim ibn Adham ambaye alikuwa katika zuhad, katika wale ambao wenye wameipa nyongo dunia, akusudia kuelekea kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaulizwa, hebu tuambie kwa nini mbona watoto wa ng'ombe, watoto wa mbwa wakizaliwa wanakuwa wengi lakini hawaonekani? Ng'ombe azaa watoto wachache, lakini ng'ombe watoto wake wanaonekana na kila siku wanaliwa, lakini bado ng'ombe ni wengi. Ibrahim ibn Adham akainamisha kichwa chake chini, akatoa jibu nimelipenda mpaka nalitanguliza kwenye kipindi changu leo hichi. Akasema kizazi cha mbwa, mbwa azaa watoto 8, 12, lakini ni kizazi kimenyimwa baraka. Na ndio maana mbwa kila walivyokuwa wengi, alafu pamoja hivyo mbwa hawaliwi. Yani asla mbwa sio katika wanyama wanaoliwa. Mbwa ni katika wanyama ambao ni haramu kuliwa. Hata kama kuna maeneo wanakula, lakini sema ni watu wachache. Mbwa duniani asili yake wanaliwa na watu wachache, na mbwa wanazaliwa wengi, lakini mbwa hawaonekani. Ng'ombe azaa mmoja, kajitahidi azaa wawili, lakini kila siku wanaliwa na dunia nzima wanakula, wanawala ng'ombe, isipokuwa wachache wale wanaoabudu ng'ombe, lakini ng'ombe bado ni wengi. Asema kizazi cha mbwa kimenyimwa baraka, na ndio maana mbwa hawaonekani wengi. Ng'ombe azaa watoto wachache, lakini wamepewa baraka. Kwa hiyo inawezekana hata ndani ya majumba yetu kuna baraka zimekosekana. Na baraka wanasema ni khairi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyofasiri baraka ni nini, anasema baraka ni khairi ambayo Mwenyezi Mungu huingiza kwenye kitu kikionekana kichache kikawa kingi, kikawa kile kitu labda kimepotea kikaongoka. Baraka ni khairi itokayo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nyumba zimekosa nini? Utakuta kuna mtu kaolewa kwenye familia ina kila kitu, lakini anavyonyonyoka, anavyokuwa, anaonekana kama vile mgonjwa, bali wakati mwingine mpaka anatamani aende akaishi kwenye nyumba duni kuliko nyumba yenye starehe. Kitu gani kimekosekana? Nakumbuka baadhi ya abiyati za mwanamke aliolewa na sahabi mtukufu Muawiya bin Abi Sufyan, anaitwa Maisun, aliposema la baitun takhfiqu al-aryahu fihi ahabbu ilayya min qasrin munifi, yani nyumba ambayo inaingia upepo kila upande, akusudia jihema lake ambalo liko shamba kule, napenda zaidi kuliko jumba la gorofa. Wa kalbun yambahu turaqa duni, na yule mbwa ambaye anashambulia maadui, ahabbu ilayya min qitin anifi, napenda zaidi kuliko majipaka majipusi humu ndani ya nyumba. Akusudi afananisha nyumba ya fahari na nyumba yake ya shamba, mpaka sema walubsu ibaa wa tuqiru aini, kuvaa jidera ambalo mwenyewe nalifurahia, ahabu ilayya min lubsi shufufi, kuliko kuvaa vitambara laini ndani ya nyumba hii. Atamani avae jidera lake la shamba, asema nalipenda zaidi kuliko kuvaa vitambara laini katika hii nyumba. Kwa hiyo inawezekana wakati mwingine nyumba ina kila kitu, lakini ikashindwa na nyumba ya kawaida.
Majumba yamekosekana, na leo biidhnillahi taala kiukweli sitoweza kuyataja yote kwa sababu tunakaribia mwezi mtukufu wa Ramadhani, na nadhani biidhnillahi taala nitakuwa na ndugu yangu hapa, shekhe wangu Abu Rayyan, kipindi hasa funga na watoto. Vipi tutawalea watoto? Sababu watoto tunawagawa katika matabaka matatu katika kufunga. Kuna wale wasiofunga kabisa, kuna wale wanaochukua mazoezi ya kufunga, alafu kuna wale ambao wanafunga ambao washazoea lakini hawajafikia umri wa baligh. Haya tutakuja kuyazungumza hasa katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Shaaban, na mwezi wa Shaaban umekaribia. Nadhani hii tutafanya kipindi cha wiki hii, inawezekana kama tutachukua hatua kubwa sana, basi tutaweza kukamilisha haya. Katika jambo la mwanzo kubwa, ili nyumba iwe na utulivu, wanasema kwanza, sema ni ikhtiyaru zawji, ambayo tulitaja wiki iliyopita, mtu kuchagua mwenza mzuri, kuchagua mwenza. Lakini jingine ni sa'i fi islahi zauja, ni kujitahidi kumfunza huyo mwanamke aendane na mazingira ya dini. Wajua sisi tumezoea kwamba ukimchukua binti ajue kila kitu, sio kweli. Mwanamume bora ni yule ambaye ni mwalimu bora kwa mkewe, kila siku anampa mafunzo mpaka walingane vile ambavyo anavyotaka, kwamba walivyomlea wazazi utakuja kumkuta na mapungufu mengi sana. Mwanamume bora ni yule ambaye atakuwa ni mwalimu bora kwa mke wake. Ndio akasema hapa katika jambo ambalo ni zuri, ili upate mwanamke mwema, ili nyumba yako iwe nzuri, asayu fi islahi zauja, ufanye mikakati na program za kuweza kumtengeneza mke. Nukta ya tatu akasema nyumba ili iwe na utulivu, iwe na baraka, asema ij'al albaita makana lidhikrillah, fanya nyumba ni sehemu ya kumtaja Allah. Leo utakuta mtu ndani ya nyumba kaeka kila kitu, lakini hata kukinyesha mvua sehemu ya kuswalia hamna. Chumba kimejaa makorokoro yote. Yani kaeka, nizungumze katika lugha ya sasa hivi, mpaka kaeka bafu, yaani kwenda kuoga. Bafu si lazima Kaeka sehemu ya kwenda kukidhi haja kubwa ni lazima. Kuna store kaeka makorokoro, lakini nyumba imejaa makorokoro yote, mpaka store pia ipo, mikaa vitu gani, lakini sehemu ya kufanya ibada hamna. Mvua kama yanyesha tu hana sehemu ya kuswalia. Kwa hiyo asema Sheikh, ili nyumba iwe na kheri, iwe na baraka, ij'al albayta makana lidhikrillah, jalia ndani ya nyumba pawe pana sehemu hasa wanaona hii kwamba hii ni musalla, hii ni musalla yetu. Paweza kuwa kunakuja mgeni, wamekuja maakhawati ambao waliopo pale na watoto wao, inawezekana muda wa swala ukafika, akapita mmoja wakaswali pamoja, yasiwe yule yule aswali, yule afanya hivi, yule afanya hivi. Ile swala itakiwa ionekane swala ya jamaa kwa wale wanawake walio pale ndani ya nyumba. Kwa hiyo ij'al albayta makana lidhikrillah, Allah sema waj'alu buyutakum qibla, jalieni nyumba zenu ni maeneo ya kufanya ibada. Vile vile akasema katika baadhi ya vitu ambavyo nyumba ili iwe na utulivu, asema alihtimamu bil adhkari shar'iyya was sunan almutaalliqa bil buyut, wawe watu wenye nyumba wafanye ihtimamu, maana wapatilize sana zile adhkari shar'iyya, zile dhikri za kisheria, wa sunan almutaalliqa bilbuyut, na zile suna ambazo zinaambatana na nyumba. Mimi nitakupa mfano katika suna ambazo zimeambatana na nyumba, mojawapo mtu kuingia chooni usema bismillah Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Kuna baadhi ya maeneo ndani ya nyumba kuna kama shetani, bali wanachuoni wametaja karibu maeneo matano. Haya ni maeneo shetani anapatikana. Mojawapo ni jikoni, ile kwamba yeye kaumbwa na moto apenda kukaa jikoni. Wakati mwingine paka kuna baadhi ya mambo mengi yanajitokeza ndani ya jiko, labda gesi fanyaje, sijui mara nyumba imeungua, sababu ilikuwa ni gesi imefanyaje. Yani yeye kwa kuwa ameumbwa na moto huwa haondoki pale, na ndio paka kusema ukiwasha moto sema bismillah, wataka kupika sema bismillah. Kuna maeneo ndani ya nyumba huwa inaonekana ni madhina ya kuweza kufanya istiqrari mashaitani. Kwa hiyo usisahau zile sunna na adhkari ambazo atakiwa mtu azifanye akiwa ndani ya nyumba. Lakini vile vile ndani ya nyumba ni muwasalatu qiraa suratul Baqara fil bait litardi shayatin minhu, kukithirisha kusoma suratul Baqara ndani ya nyumba, kuwafurusha, mimi nasema kuwafurusha majini. Lakini subhanallah, wallahi si tunajisahau sana. Mimi nikizungumza wallahi, si katika jambo ambalo inawezekana nalipatiliza sana ni kuleta suratul Baqara ndani ya nyumba kila baada ya muda.
Wakati mwingine unaweza kuwa tumekaa singine, unaona kama kuna kivuli cha pita mara chinda hivyo, huelewi, unaweza macho yako unaona kama jambo la kawaida, kumbe kuna viumbe wamefanya ni makazi. Wallahi. Sasa ufanye kila baada ya muda qiraa suratul Baqara litardi shaitani shayatin minhu. Mimi nasema kuwafurusha kila baada ya muda, wafurushe mpaka unaona kwamba nyumba hii haikaliki, bali mpaka hao wachawi wakiruka nyumba ile wanaipita. Kwa hiyo kukithirisha nyumba kusoma suratul Baqara, hii inakuwa ni moja katika baadhi ya vile vitu ambavyo vinaleta kheri ndani ya nyumba. Nyumba inakuwa na utulivu. Wakati mwingine mke na mume hawaelewani kwa sababu kuna uchochezi unaopita wa shetani. Shetani katika agenda yao kubwa sana, qala Allahu ta'ala yufarriquna baina almar'i wa zawji, kana kwamba sema hivi uchawi wote, wanasema baadhi waliofuatia, uchawi wote unazunguka hapa, yufarriquna baina almar'i wa zawji. Ukisema maradhi, lengo ni hilo. Ukisema akiingiza kwenye uchumi upate hasara, lengo ni hilo. Yani kile ndipo utapoangalia kwamba utakuta uchawi unagusa katika eneo kwamba yufarriquna baina almar'i wa zawji, kwa sababu ndio agenda yao kubwa ya Ibilisi ya kwamba kutenganisha baina ya wanandoa. Vile vile akasema katika baadhi ya vitu ambavyo ni vikubwa katika ndani ya nyumba, da'watu salihin wal akhyar wa talabatu alilm li ziyarat fil bait, kuwaita mashekhe ndani ya nyumba. Nyumba haiingiliwi na hata na watu wa kheri. Yani utakuta kunaingia vitu vyote humo ndani ya nyumba, lakini nyumba haina watu wa kheri ambao wanaweza wakaitwa. Waweza kaingia watoji mipira, wakaingia wasanii, waweza kaingia hivi, ima waingie kwa kupitia vipindi vya ma TV au waingie kwa kuingia kwa kupitia vipindi vya maredio. Lakini kuitwa ndani ya nyumba, utasema salihina, wale watu ambao wanadhaniwa ni watu wa Mungu, ni watu wenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, watu wa kheri. Ile jambo limekosekana ndani ya nyumba zetu. Kumbe wakati mwingine kuwaita wale, nyumba inakuwa inaingiza baraka sana, inaingia kheri, bali watoto pia vile vile wanajifunza vitu vingi kwa kuweza kuingia watu kama wale. Lakini vile vile katika baadhi ya vitu ambavyo vimeweza kutajwa, vitu ambavyo ni vya kijamii sana, kuwa na vikao, itahatu alfuras liijtimaati alusariya tunaqish umur albayt, kuwe na vikao vya kifamilia. Vikao vya kifamilia vinajadili baadhi ya mambo mbalimbali ya kifamilia. Inawezekana wakati mwingine baba na mambo atakuyafanya akawa anayatoa kwenye familia yake, naona tukafanya hivi, naona kama tukaenda kutembea sehemu fulani. Yani kuwe na ile inajenga mapenzi. Mimi nitoe mfano katika kipindi ambacho ni kizuri cha Ramadhani, ile kwamba watu wote wanakula wakati mmoja, wale watoto yani ina sura ya pekee yake. Subhanallah, mpaka najisahau nazungumzia kipindi ambacho inawezekana nitakuja kitaja, funga na watoto, ile wanaona na hivyo hivyo pia hawafaidiki, kwamba makobe ndani mkakae kule, watafutwa majina mabaya, alafu waende wakakae kule, waende wakanyang'anyia, ili mradi yani inakuwa haileti picha nzuri. Lakini vile vile nasema hivi katika baadhi ya vitu, adam idhhar khilafati al-aili amama al-aulad, kutokuonyesha zile tofauti za kifamilia mbele ya watoto. Adam idhhar khilafati ailia amama al-aulad, kutokuonyesha zile tofauti za kifamilia, yani baba na mama wamegombana, mtoto wanaziona zile, zinaathiri sana na zinaondosha baraka kubwa sana katika, zinaondosha utulivu ndani ya nyumba. Lakini vile vile katika baadhi ya vitu ambavyo ameweza kuvitaja, hifdh asrar albayt, kuhifadhi siri za nyumba. Wakati mwingine kuna baadhi ya vitu vimeingizwa, vitu vipya, na watu wana hasadi, ghafla wataka uviingize mchana uonekane, na uende ukaite mashoga sijui mashosti uje uwaingize ndani ya uwaonyeshe kila kitu. Hii vitu watu wengine wakiingia macho yao ni hatari wallahi. Kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, makaburi mingi sana ambayo watu wamezikwa baada ya qadari ya Allah, lakini wamekufa kwa sababu ya ain, jicho, macho yameweza kuwafanya watu wengi sana kawa hawapo katika mgongo wa ardhi. Kwa hiyo kuto kuonesha kuto kuhifadhi nyumba za asrar albayt, hifdh asrar albayt, kuhifadhi siri za nyumba. Hizi ni katika baadhi ya vitu vikubwa vinavyoingiza baraka ndani ya nyumba. Lakini vile vile katika baadhi ya vitu ambavyo ameweza kuvitaja shekhe wetu katika asema ikhtiyarul jar qabla dar. Vile vile nyumba yako kuchagua jirani waishi na nani. Na tuliyazungumza, nafikiri kwamba Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba dua, Allahumma inni as'aluka Allahumma inni a'udhu bika min jari su'i fi dari almuqama, Mola wangu najikinga kwako na jirani muovu kwenye nyumba hizi ambazo tunaishi ambazo hatuwezi kuhama. Fa inna jara albadi yatahawwal, kwani jirani yule wa shamba anahama, amekuja tu amejenga banda lake kwa ajili ya mavuno, kajenga banda lake kwa ajili, inawezekana ni kwa sababu labda ni ya kilimo, kikimalizika anaondoka. Kwa hiyo ikhtiyaru dar qabla dar. Vile vile watakiwa uchague nyumba yako, uchague nyumba itakuwaje na kheri wakati ipo karibu na baa. Nyumba itakuwaje na kheri imezungukwa na madanguro mbalimbali. Angalia tunaposoma kwenye Qur'ani, yule mwanamke amwambia, anaomba dua, asema qalat rabbi ibni li indaka baitan fil janna, Mola wangu nakuomba unijengee kwako nyumba. Akachagua husnul jiwari qabla dar, akachagua kwamba ujirani kabla ya kuomba nyumba. Mwenyezi Mungu nijengee kwako nyumba, rabbi ibni li indaka baitan fil janna wanajini min fir'auna wa amalihi wanajini min alqaumi adh-dhalimin. Kwa hiyo inaonekana katika baadhi ya vitu ambavyo vina uzito mkubwa sana ni kuweza kuviangalia baadhi ya vitu ambavyo inawezekana vitakuwa na nafasi kubwa sana. Vile vile katika baadhi ya vitu ambavyo amevitaja ambavyo viambatana na watoto, asema almunatafa walmumazaha li ahli albayt, kufanya ule upole na mzaha ndani ya nyumba. Nyumba ya watu wako serious kama vile wanajeshi. Mama hacheki, mtoto hacheki, baba, yani watu wote wamekasirika. Ukiingia ndani ya nyumba watu mbio kwenda kujificha. Hii nyumba ya vipi jamani? Kwa hiyo takriban inaonekana kwamba nyumba iwe na mulatafa na mumazaha. Nyumba ina mulatafa, yani watu wanachekeshana, vile vile kuna mzaha ndani ya nyumba. Haya yametajwa katika baadhi ya inayotakiwa mtu aweze kuifanya. Lakini vile vile katika baadhi ya vitu ambavyo napenda kuvimalizia, adamu idkhali min man la yurdha fi dinuhu ila albayt, asiingizwe ndani ya nyumba mtu ambaye tabia zake hazipendezi, hata kama ni mtu wa karibu. Bwana wewe humu ndani bwana utakuja kutuharibia, usiingie bwana. Unaona, asiingizwe ndani ya nyumba mtu ambaye inawezekana itakuwa ni sababu ya kuweza kuharibu nyumba na nidhamu yake. Kwa hiyo takriban katika baadhi ya vitu ambavyo vimetajwa vile vile, mtu ndani ya nyumba yake inawezekana akaanzisha hata studio ya Kiislamu. Na mimi nikasema inawezekana wewe huwezi, lakini kuna radio za Kiislamu, kuna TV ambazo za Kiislamu zina vipindi mbalimbali. Kwa hiyo nyumba hii mimi kuhusu radio nitasikiza radio fulani, radio fulani, radio fulani nitazisikiza. Hizi zinakuwa zina malezi, vipindi vyake ni programu ambazo zimeandaliwa na watu wataalamu wanakusudia kheri kwa Waislamu. Kwa hiyo mimi itakuwa ndani ya nyumba yangu sitaki ifunguliwe kadha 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 kadha. Jade, nikiingia kwenye TV zangu za watoto utaangalia TV fulani, TV fulani, lakini utakuta TV ina channel 200, 400, alafu watoto wote wanaangalia. Sasa hivi eti tuandikwa sijui hii waangalie sijui miaka sijui 13, hii sijui miaka 16, alafu utakuta watoto hawagi wazazi wala hawajali kabisa, wala hawadhani vile vitu vitakuwa na taathira gani kwa watoto wao. Kwa hiyo katika jambo ambalo ni kubwa sana, inatakiwa tuweze kuangalia katika hivi vitu ambavyo Sheikh amevitaja kwa idadi mpaka zikafikia 40, lakini sisi tumevitaja kwa kuvirukaruka na kuviangalia vile vitu ambavyo vinalingana, kwa sababu tukifanya hivi itakuwa ni sababu ya kuweza kuonekana ujumbe unaweza ukafika mbali na kuweza kuwa na. Lakini sehemu ya mwisho ambayo napenda kuimalizia kipindi chetu biidhnillahi taala, nyumba ili iwe nzuri, mojawapo aliqi sauta haithu yarahu ahlu dar. Nyumba pia sema katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tundika bakora ili watu waione. Yani kama vile ni mahakama, mtoto akikosea basi ajue pana koto lake liko pale. Naona. Ila tu upigaji usiwe basi umepiga mpaka mtoto Utajipeleka mahakamani mwenyewe, utajipeleka sijui wapi, au mpige mtoto kiasi cha kupigwa, na pia awe na umri maalumu, na pia uchague maeneo ya kupiga, lakini kwamba fimbo iwe iko pale haithu yarahu ahlu dar. Hayo ni maneno ambayo yamekuja na ilikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam akiamrisha masahabi wayafanye hivyo. Mimi ndugu yangu msikilizaji, kwa nasaha nyingi ambazo zimetajwa nimejitahidi kuzikunja kunja, kuzitaja kwa haraka haraka, na matarajio yangu biidhnillahi taala, kwa sababu twaingia kwenye mwezi wa twakaribia kwenye mwezi wa Shaaban, tuna mambo mengi ya kuweza kuyafanya, na hasa kuna vipindi tumeviandaa ambavyo inawezekana mimi kama mimi sijavisikia vikitajwa, na kama vyatajwa vyatajwa juu juu. Mojawapo ni funga na watoto. Nataraji biidhnillahi taala ni kipindi kizuri ambacho kitaweza kumfanya kwamba mtoto hasa Ramadhani ikiingia afaidika na nini. Tena huyu ambaye inawezekana miaka 3, miaka 4 ambao funga haijui chochote, atakiwa afaidike na nini. Lakini huyu kuanzia miaka 6 au miaka 7 mpaka kwenye miaka 9, huyu ambaye anaanza kuchukua mazoezi afaidike na nini? Na huyu miaka 10 mpaka sasa 13, 14, 15 ambaye hajafikia umri wa baligh anafunga, huyu naye funga afaidika nini? Vipi tutaweza kuwaandaa watoto wetu na funga? Takriban biidhnillahi taala, nafikiri ni kipindi maalum inawezekana kitaanza kukujia baada ya mawiki kadhaa insha Allah. Jazakumullahu khairan, warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana Sheikh kwa kuweza kumdadavulia msikilizaji mambo haya vyema kabisa ambayo ni mambo muhimu katika kuyatengeneza majumba yetu. Bila shaka kama tutafanya kama ambavyo Sheikh ameweza kutueleza, basi majumba yetu yatakuwa ni majumba yenye kupigiwa mfano, lakini yatakuwa ni majumba ambayo kwamba ni yenye kujaa surure na furaha kabisa, lakini pia vile vile itakuwa ni majumba ambayo kwamba yamejaa tumainani ndani yake na sakan ya hali ya juu.